Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole, Billnass pamoja na Nandy. Tuko na wanandoa hawa wawili ambaye ni Billnass pamoja na Nandy. Moja kati ya video ambayo ina trendi sana kwenye mitandao ya kijamii ni video ambayo inaonyesha wanandoa hawa wawili, yani Nandy pamoja na Billnass. Video hiyo baada ya kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, Juma Walokole na yeye ameamua kutia neno lake kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kati ya Nandy pamoja na mume wake Billnass. Ujumbe ambao ameuandika Juma Lokole kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Hebu acha tutazame kwanza video, alafu zeni tutasoma ujumbe huo. Juma Lokole ameandika nini baada ya kuposti video hii hapa.
Nitaomba mabawa nipae, mabawa nipae, mpaka mbingu ya sita. Neema na baraka zitufae, baraka zitufae, toka kwa malaika. Hani minadhalilika, yani ulivonishika. Oh, hani minadhalilika, yani ulivonishika.
Eti
Mama, mama, mama yake, takupenda kesho na kupenda today, bado nahangaika natafuta niambie, mwenzako mimi na wivu na sitaki.
mama kupenda kesho nakupenda, bado nahangaika natafuta mwenzako mimi na wivu na sitaki tushe.
Mama, mama, mama yake, takupenda today, natafuta niambie,
Mama takupenda kesho nakupenda, bado nahangaika natafuta mwenzako mimi na wivu na sitaki tushe. Yeah.
kwenye mamilioni kungue namba 2.
We.
Na fikiria umeweza kuitazama video hiyo, video ambayo inaendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha Nandy pamoja na Billnass wakiimba wimbo wao, wimbo wa Billnass ambao alimshirikisha Mbosso Khan Mshedede Muhindi wa Kusini, wimbo ambao unaitwa Number One. Lakini Juma Lokole yeye baada ya kuposti video hiyo amekuja akasema kwamba wanandoa na ngoma yao sasa Number One. Billnass ft Mbosso Khan Mshedede, hashtag number 1, mmeendana jamani na hii number 1. Juma Lokole anadai wawili hawa wameendana kweli kweli na hii number 1, nyimbo ya Billnass aliyomshirikisha Mbosso Khan Mshedede. Lakini mashabiki mbalimbali na wao pia wakaandika maoni yao mengi tu kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukiandika Juma Lokole, akidai wanandoa hawa wanaendana kweli kweli kwenye nyimbo hiyo ya number 1, nyimbo ambayo inaendelea kufanya vizuri sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyo dogo Billnass kapendwa na mwanamke ambaye hana shida na hela ya mchezo. Billnass amependwa na mwanamke ambaye hana shida na pesa ya mchezo, hana shida na hela ya kikoba. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na hela ya kusuka, yani hajawahi kuombwa. Hakika mwanaume wewe umekuwa na bahati sana. Yule wangu mpaka atajuta. Lakini kwani hela ya mchezo lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndo avae nguo chafu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Billnass akifikisha miaka 40 anakuwa kama TID. Kwa nini sasa? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mimi mwenyewe ninayo namba 2. Lakini huyu hapa akaja akasema wamependana kweli, Nandy ana sauti jamani, akaweka emoji za fire. Lakini Nandy kausha bana. Lakini mashallah official Nandy una sauti hadi raha, sauti ya kumtoa nyoka pangoni. Nandy ana sauti kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba kama unamkubali Nandy mwaga makopakopa hapa, akaweka emoji za makopakopa, anaimbiwa mwingine na sisimka mimi jamani. Oh, ama nyimbo hapo promo tu ndo zimekuwa nyingi. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba inabidi hadi caption jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba Nandy mbona kama katoka NANDY mbona kama katoka kutoa au basi tu. Kutoa nini sasa jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sema kuwa kwenye mahusiano yasiyokuwa na njaa raha sana. Kuwa kwenye mahusiano yasiyokuwa na njaa ni raha sana. Kwenye milioni wewe ni namba 2 Nenga. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani ukipendwa na mwanamke mwenye hela zake hata huumizi kichwa. Ukipendwa na mwanamke mwenye pesa zake unaambiwa kwamba hata huwezi kuumiza kichwa. Kwa hiyo Billy Nenga hapo haumizi kichwa. Fanya nini familia ile? Mwanamke ana pesa bwana, pesa ipo. Hebu andika maoni yako hapo